Ninasema tena, nyosha mkono na uondoke, nyosha yote. Ninakuapisha kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi aliyekufa kwa ajili ya wanadamu. Sasa ni wakati wa kuondoka. Ninakupiga kwenye vilindi vyako, upigwe na kuondoka, na kuamuru sasa, ondoka kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Yachomoka. Huyo anakwenda, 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 anafunguliwa huyo mwanamke kwa jina la Yesu. Ribosa karababababasa. Mama yule, mama yule, yule. Yes. Oh, yes. Arabasaikorobobos. Hapo, hapo, hapo. Mwambie afunike macho. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Oh, Yesu. Roho Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kuna kazi hapa, kuna kazi ya kufanya hapa. Kuna mtu amefungwa tumbo lake, kuna mtu amechezewa tumbo lake. Oribo sakataka. Eribo lianda kataka. Ninaiambia mamlaka, ninaiambia mamlaka ya giza iliyokamata tumbo lako, iliyokamata uzao wako, iliyokamata ndoa yako, iliyokamata maisha yako, sasa shetani akutapike. Haya, moto wa Bwana unawaka, na achia moto kwenye tumbo lako, kila pepo aanze kuondoka. Fungua kinywa, ondoke, fungua kinywa mtoke. Ninasema fungua kinywa, fungua kinywa kwa jina la Yesu Kristo hai. Ninakuapisha, fungua kinywa, fungua kinywa, usimzuie mtu, subiri kuprotect. Don't, katika jina la Yesu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, fungua kinywa mtoke, kila uharibifu kutoke, fungua kinywa mtoke. Ninaachilia nguvu ya Bwana, ninaachilia nguvu ya Bwana, naachia Roho Mtakatifu, naachia Roho Mtakatifu anafanya operation katika maisha yako. Hakuna uharibifu, hakuna mimba itakayoharibika. Ewe chini, nitakupiga. Kusanya vitu vyako, ondoke mahali hapa, sio mahali pako. Yes, naachia nguvu ya Bwana, naachia nguvu ya Bwana, naachia nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Pepo chini, ondoka kwa jina la Yesu. Go! Afunguliwe kwa jina la Yesu, awekwe huru kwa jina la Yesu. Ni saa ya wokovu, ni saa fungulivu. Kila aliyekamata nyayo zako, aliyekamata viungo vyako anavitapika, aliyechukua nguo zako anarejesha. Ninatuma moto, natuma jeshi la Bwana liwashughulikie katika jina la Yesu. Misingi ya giza inapigwa, ninaiteketeza kwa moto kila misingi ya uharibifu. Agano la kumwaga damu ninalivunja kwa jina la Yesu. Agano la kumwaga damu nalivunja kwa jina la Yesu. Agano la uharibifu halitakuwa juu yako. Laana na mikosi naifagia kwa damu ya mwanakondoo na kukomboa kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Ninasema hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu, afunguliwe huko aliko. Haya, mfungulie. Ninamwita Jemima, ninamwita kwa jina lake. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Toka kwenye mashimo, toka kwenye mashimo, toka kwenye makaburi, toka kwenye hazina giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nasema toka, nafsi yako nje, nafsi yako nje, nafsi yako nje, uwe mzima kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwenye tumbo la mwanamke, damu izunguke kwenye mwili wake, damu izunguke kwa jina la Yesu, damu ianze kupenya, damu izunguke, Izunguke pepo chini, pepo, pepo unayekunywa damu, ninakulani kwa jina la Yesu, ninakulani kwa jina la Yesu. Pepo chini unayekunywa damu, unayekunywa damu, ninakuamuru kwa jina la fungua kinywa mtoke, fungua kinywa, piga kelele. Ninasema funguka, ninasema funguka, nasema mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu. Haya, nakuamuru sasa, beba vitu vyako, beba vitu vyako. Haya, moja, mbili, tatu, kila takataka ziondoke. Ninazifua mfumo wake wa damu, mfumo wake wa damu, narejesha mfumo wake wa damu, mfumo wake wa damu. Ewe chini unayeharibu future yake, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana.
Wait there. I release anointing. I release the power of Holy Spirit. I release the power of Holy Spirit. Ninaachilia nguvu ya Bwana ikakate kiini cha matatizo yako kwa jina la Yesu. Naachia roho Bwana, naachia roho Bwana, naachia nguvu ya Bwana indime ndani yako, indime ndani yako. Kila pepo na kila uharibifu ninaupiga kwa jina la Yesu. Rakasakata. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Haya, chomoka, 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 piga kelele ondoke, ninakuapisha kwa jina la Yesu.
Lina nguvu jina lako,
Mamlaka zote za uharibifu zikamate moto, zikamate moto. Haya, nakupiga kwa moto, nakupiga we chini, chini makata, chini makata, chini makata, chini makata. Fungua kinywa, fungua kinywa cha the microphone. Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa. Kwa nini unamtesa mwanamke huyu? Fungua, zungumza. Kwa nini unamtesa? Sema. Sema, kwa nini unamtesa mwanamke? Unataka nini kwake? Sema. Unataka nini kwake? Zungumza. Zungumza. Katika jina la Yesu. Weka mkono kwa tumbo lake. Katika jina la Yesu. Rakasakababas. Yes, naachilia moto sasa. Naachilia moto. Mimba za majini. Mimba za majini. Mimba za majini. Kuanzia sasa zote zitoke na usizibebe tena kwa jina la Yesu. Tumbo lako litakaswe. Tumbo lako litakaswe. Tumbo lako litakaswe. Yes, kuna vitu vinachomoka sasa. Kuna vitu vinachomoka sasa. Yes. Yes, na wewe chini ule kaa kwenye kifua. Panda juu ondoke. Panda, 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 panda. Ewe kiumbe unayetembea kwenye mwili wake, panda juu, panda juu. Panda juu ondoke. Panda juu ondoke. Anyosha mkono juu. Nyosha. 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 Wakati unamwachilia, haya mwachilie. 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 Beba vitu vyako ondoke navyo. Beba hirizi. Beba hizo pete. Hizo pete na mabangili yote. Kusanya vyote. Kwa jina la Yesu. Yes. Close your eyes. Kila mateso na uwekezaji wa giza ndani yako na uharibu. Haribika, haribika. Kuna nguvu na pepo kama Wa kuzimu, haribika kwa jina la Yesu. Ewe jini simba uliyejaa na jeuri ndani yake, na kulipua kwa jina la Yesu. Lipuka kwa jina la Yesu, lipuka kwa jina la Yesu, na maisha yake yakafunguliwe. Fungua kinywa utamke mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza ukaweka sasa. Karabasa karababasi. Be remembered. Bwana akukumbuke katika jina la Yesu. Karabasi. Leta chombo. Karabasi. Simama chukua hizi. Tunao muda mfupi tu tunaoenda kuhitimisha. Bwana ametuhudumia. Kichwa cha somo kinasema jiepushe na mambo yasiyokusaidia kusonga mbele. Jiepushe na mambo yasiyokusaidia kusonga mbele. Kila mtu anatamani kusonga mbele. Kila mtu anatamani kufanikiwa ama kuwa juu sana. Kuna mambo ya msingi ambayo lazima ujiepushe nayo. Mungu anapotaka kukubariki, kwanza anashughulikia tabia yako. Mungu anapotaka kufanya jambo kubwa katika maisha yako, kwanza anashughulikia tabia yako. Kwa sababu Mungu akikubariki ukiwa na ile ile tabia, utaharibu muujiza. Kwa sababu hiyo, kuna watu watabaki kwenye benchi wakiwa wanasubiria kubarikiwa mpaka hapo ambapo akili zao zitakapobadilishwa, tabia zao mpaka zibadilishwe. Haleluya. Anabadili tabia ili uwe na tabia ya kumwelewa na ili aweze kukuingiza kwenye agano la kubarikiwa. Na baraka zote za Mungu zipo kwenye agano. Hakuna baraka hata moja ambayo iko nje ya agano. Na Mungu anafanya na agano na watu ambao amewapendezwa nao. Haleluya. Mungu hawezi kufanya agano na shetani. Kwa shetani atamwamuru tu. Haleluya. Kama ambavyo unaweza kuona shetani anakuja kumjaribu Yesu, analeta mazungumzo, lakini alichokifanya Yesu ni kufukuza tu ile jamaa, ni kumkatalia na kufukuza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, tabia yako inaweza kukulimit, inaweza kukuzuia usifikie ukuu unaotaka. Tabia yako inaweza kukuzuia usifikie ndoto zako. Haleluya. Elewa hii. Na kwa sababu Mungu anabariki watu kupitia agano lake, which means watu walio nje ya agano la Mungu kule kuna laana, mikosi na baraka za kutosha. Tunaelewana sasa? Waliopo ndani ya agano la Mungu, huku kuna baraka, huku kuna kuinuka. Sema amen. Fungua kitabu cha Deuteronomy. Tutafasiri kidogo. Fungua Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, yani kwa maana mstari mmoja wa kwanza na mstari wa 14, halafu msomaji aweze kusoma.
Neno la Bwana linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Na maelekezo yanatolewa kwamba utakaposikia Sauti ya Bwana Mungu wako itakuwa.
Kwa bidii,
Continue.
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Now. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Mungu zipo kwenye conditions. Mungu ana utaratibu ili akubariki. Tunaweza kuomba, ni sawa, ni jambo zuri. Unaweza kusoma neno kwa wingi lijae, kama Daudi anavyosema, ni umefanya jambo jema, ni zuri. Haleluya. Unaweza ukajitoa kwa hali na mali, umefanya jambo zuri tena lafaa sana. Lakini inapofika Mungu afanye yeye, anaangalia vigezo vyake kama vimetiki, kama vimetimia. Bwana asifiwe sana. Mpaka vitimie. Tunaelewana? Vigezo vyake vifanyeje? Vitimie. Mstari ule wa 14 unasemaje?
Mstari wa 14 unasema, msipokengeuka katika maneno niwaamuru
Yaani katika yale ambayo ameyasema,
kwa lolote,
katika yale ambayo ameyasema.
kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto.
Msomaji, twende pamoja. When I speak you unaweka nukta. Bwana asifiwe sana. Katika yale Mungu ameyasema, tukitembea katika hayo tutafanikiwa. Lakini mstari wa 14 unasema kwamba msipokengeuka katika maneno niwaamruyo leo, kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Anaanza kutamka laana. Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Naenda taratibu kwa sababu somo sio refu. Sio refu, maana hili somo lina utendaji zaidi.
Amina.
Haleluya. Limejaa utendaji zaidi. Jambo la kujifunza hapa, moja, lazima uwe na uwezo wa kuisikia sauti na kuitambua sauti ya Mungu ili uweze kufanikiwa. Amesema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana. Si ndio tunaelewana? Maandiko yanasema mahali pengine, siku ile ya parapanda itakapopigwa, watakaosikia ni wale wenye roho wa kwake, si ndio? Maana wasio na roho wa Bwana hawataisikia parapanda ikipigwa. Hata ukimwamsha ataamka, lakini hatasikia. Unanielewa? Kwa hiyo maana yake kusikia ni jambo la msingi sana. Lakini baada ya kusikia pia anasema kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake. Watu wengi wanasikia lakini hawatunzi maagizo. Hapo napo unafeli. Kwa jambo la msingi la kwanza, lazima uwe na uwezo wa kusikia na kuitambua sauti ya Bwana Mungu wako. Maana si wote wenye uwezo wa kusikia wana uwezo wa kutambua sauti ya Mungu. Mfano mzuri, wewe umeokoka siku nyingi. Nikuulize, umemsikia Mungu mara ngapi? Una miaka mingapi kwenye wokovu? Unaijua mwenyewe. Umemsikia Mungu mara ngapi? Utuambie lini ulimsikia Mungu? Mara nyingi unamsikia shetani. Mara nyingi unaota mabaya ndiyo yanayokutokea. Unayo masikio lakini hayawezi kumsikia Mungu. Unayo macho lakini hayawezi kuona utukufu wa Mungu. Kuna kitu hakiko sawa mahali. Na Bwana leo ataenda kukifix. Ataenda kukirekebisha. Haleluya, haleluya. Ili ya kwamba Bwana akiita uweze kuitika. Ili Bwana atakapotoa maelekezo uweze kutembea katika maelekezo. Tena kwa nini? Kwa bidii. Kuna mahali maandiko yanasema na wapenda wale wafanyao wafanyeje? Walipendao, na wale wanitafutao watafanyeje? Unajua kitendo cha kutubu, kumwamini Yesu ni kumpenda Mungu, si ndio? Anakupenda. Lakini kwa habari ya kumpata, Kwa habari ya kumuona ni wale wenye bidii ndio watakaofanyaje? Haleluya! Ndio maana tunatofautiana viwango katika maeneo tofauti tofauti kutokana na bidii ya mtu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Jambo la pili la kujifunza,